Them we have met randomly in different occasions. But to tell you the truth, I'm going to be very honest what I have done, and I'm very proud of it. 2 weeks ago, I was, where was I? I was, yeah, 2 weeks ago, I was traveling, enjoying my time after two long weekends of one after another. And guess what? We're talking about the issue ya Gigy Money and Niffer and everything. In a matter of fact, I just got my facts with Niffer kwamba when you're trying to hit somebody, don't put your kuwa balozi na kuanza kutangaza watoto, it's not a thing. And then also I embarrassed her by saying, you know, you look like that. But good thing I get to understand the other side of the story about this girl. And she looked for me. Alinitafuta, akaniambia the truth kwamba Faru John alimtafuta ili aweze kufanya tangazo ili amfanyie biashara, lakini kabla ya hapo alishaambiwa na watu kwamba Faru ana mambo mengi zaidi ya hapo, na anavyoona yeye ni kwamba Faru alikuwa anataka kutumia nafasi yake au jina lake ili aweze kutangaza biashara yake. Nikamwambia Niffer, if the person pays, anaweza kuwa adui yangu and I don't give a shit. Anaweza kuwa adui yangu, lakini kama anakulipa and you make money, kwa sababu Niffer aliona nilivyokuwa namtaka akaogopa, akasema, "Recho, uko hujaelewa story, this thing has been plotted and I had to answer." But somebody, simtaji mtu, mtu mwenye jina lake tu ndo alimshauri aende kwenye media aweze kuongea, lakini because she was had a little bit temper, then aka involve mpaka mtoto wa Gigy and everything. But that has nothing to do with me. I'm going to talk very polite today because I'm very calm, I'm very articulated. So in case if these videos go to YouTube, for those dumbass should understand my part of the side, whether they like it or not. They have to know I'm their boss. You understand? Kwa sababu they've said a lot about me. They thought I'll be dead. They thought I'll be gone. They thought ningezikwa. Kibaya na kizuri zaidi, I'm still looking beautiful. I have money more than you. My business is doing best and amazing. I am traveling fearlessly and shockingly and living my best life. When I look to both of you all, suffering inside your stomach, you can't sleep because Recho is still alive and giving you the peace of your mind that you deserve to do. Kuna baadhi yao wameachwa na waume, wanashindwa kulea watoto mpaka watafute pesa na app ndo maisha yasonge. Hatuishi kwa app, tunaishi in a really legal business way. And if you want to look for me, hata ukawapigia Interpol. Actually, Interpol is nothing. Call diplomatic police. They're very close to the UN compound, very close to the US compound. They know my residence. You can also reach our ambassador and they know where I belong. Kwa hiyo turudi kwenye part of Niffer. So Niffer came to me, confronted me, akaniambia, "Dada, by the way, there are some people told me about this lady." Nikamwambia, "Listen, everybody has their past and has their story, and everybody has gone through the rough road to make a living. But everything you heard and what you told me is true. One of the accusations she heard ni kwamba Kiputo anabeba ngada." Kaambia, "Yes, she has been doing that. That's why she has the mind to play around, because she has no money management. And I drive her ballistic because I always tell her the truth. And she's my public enemy at any way I want to tell her." So we had a good chat.
Akaniambia nifanyeje? Nikamwambia kama anakulipa pesa nzuri chukua. Kweli dada, eh? Nikamwambia kuna analipa, anakulipa shilingi ngapi? Akaniambia kwa kweli dada, hiyo hela, kwa hiyo hela anayolilipa nikikwambia, for me hata ifiki mauzo ya duka kwa wiki. Nikamwambia then it's your choice to decide if you want to do a deal with her or not. But there is a repercussion. It's like you want to do a deal with me. I have a lot of enemies and she does too. And she got a dirty mouth. Na ninavyokuambia hivyo wala sikumficha. Balozi yule anaitwa Feivani hafanyi naye kazi kwa sababu alimrusha Feivani pesa zake. She was not paying Feivani on time, ambaye ni yule mwanamke amezaa na Rayvanny. Though that lady did not come to me, but I got the information from someone very, very close, which is her friend, who drinks and sip wine with her most of the time, because you know I have the connection. Akaniambia alimeshindwa kumlipa na ndo nitaongea mambo mengi sana, God forbid, which I was not supposed to talk. Kwa hiyo alishindwa kumlipa Feivani, kwa hiyo akawa anatafuta mtu ambaye mwenye jina ampe kiki, akampiki huyu binti. Huyu binti thought she was making money, but she wasn't. I said, I felt like you're being used, but if you want my advice, don't. Take your nap, think about it. Na mimi ndo nilimweleza, nikamwambia tafuta mwanasheria, nenda annul mkataba. Wakati anaongea na mimi, alikuwa anampigia amfanyie transaction, akamwambia subiri, nikamwambia pokea alafu nirudie. Akamwambia subiri asifanye transaction, atamjibu kesho. Nikamwambia sleep overnight, blend about it, think if you want that money, if you're desperate, because I came to realize Niffer biashara anayofanya na mimi biashara ya vitu ninavyovileta, mtu ambaye anatufanyia all the transportation and logistic, wote tunamfahamu pamoja because he is intervening in terms of kuleta mizigo. Kwa hiyo akaniambia Darecho ni shauri, nikamwambia ila fikiria, tafakari, kama unaitaka hiyo hela, you're desperate, take the money and do the job. If you're not, then tafuta mwanasheria, annul the mkataba, mwambie I don't wanna do it. Na nikampa ushauri wa karibu, nikamwambia mwambie unataka kufungua your own cosmetics, so you don't want to intervene with her own cosmetics. Correct me if I'm wrong, Niffer, because that's what we talked. Okay? So we had a very good, healthy conversation with a good starter, and then it comes the main course, and then we had a dessert conversation. So the starter was introducing kama atafanya hiyo kitu. Main course tukadadavua the pros and cons za kukubali hiyo biashara na if she will benefit or not. And then we come to the conclusion where we had a dessert. The conclusion of the dessert, Niffer decided to drop off. She did. She dropped off. So akaniambia, dada, the way I see, I'm going to find the lawyer. She did it, and she did it very professional way. And I wished her all the best, okay? But I want to let you know, Faru, I'm the one who pressed the red button to tell her not to take that bullshit contract, because she makes money more than that cheap ass tangazo unalompa. Hizo vipodozi ungepakia umbwa, ungepakia tembo, ungepakia mafaru wenzio, hawezi kufanya yeye mwenyewe. She's beautiful more than that, than those products. It's like you're coming today, unakuja unaniambia Aki, eti nifanye product zako wakati mi mwenyewe niko soft. Aki unakuja niambia labda nikufanyie tu kwa upendeleo, eh? Lakini sio utaniambia tu utanilipa, because hata product ninazozipaka huwezi kunilipia. Nikwambie huwezi, na sio kwamba I'm bragging, I'm just telling you. Na mimi kwa sababu when somebody become a public enemy with my enemy, you're gonna be the enemy for the rest of my life. Whether you die or you're gonna be alive, you're gonna be my enemy. So I chose that. You said I've been bullying you, but you never know that the friend of yours, that chopstick, that toothpick one, the one is in the States, the right? Yeah. I should send her food. She needs food. She is so, She is so hungry. Oh my God, I look at this, I look at the body, I'm like, you haven't eaten for a year. Wow. It's not my offense though. It's just how it is. So that chapstick or that toothpick of your friend, you think she's your friend. She has been attacking me before. Alishani attack several times. Rachel ana HIV, kichaa, kapelekwa Mirembe, sijui mwenda wazimu, lakini Mungu huyu kamkomesha. Ndoa chali chanu chap, kaachie watoto chali chanu chap. Maisha ya siku hizi, kama ili huna elimu dunia lazima usafi, hata uwe na madigrii 100, unaweza kuwa na digrii 7, 70, 78, lakini thermometer na digrii 100 inapima mpaka kinyeo. We nani mwenye digrii 2, 3, lakini maisha yako ya kuungaunga? Hivyo basi hata mkachukua familia nzima, ukoo mzima, mkachanganya, mkamleta na Wendy Williams, I'm unshakable. I am so unshakable. And I've been bullied for so long that made me strong, overconfident to tell you how I feel. You ended up become losers, waste of time. And I